Happy weekend na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya pili sasa, the United Opposition ikiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na kinara wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanaendelea na ziara zao za kisiasa na kukutana na wananchi kule Mlima Kenya. Tunapozungumza sasa hivi mapema, hawa viongozi walikuwa wameingia kule Nakuru County. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi, kuna mambo ambayo ningependa uelewe ya kwamba kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akikumbana na changamoto pale ground wakati anajaribu kuingia kwenye ziara zake za kisiasa ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sio mara moja watazamaji wangu, na sio mara mbili, tumekuwa tukiona vile ambavyo amekuwa akitupiwa tear gas, anawekewa roadblock na ni mambo ambayo amekuwa akitaka yakomeshwe mara moja. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba Rigathi Gachagua siku ya leo kule Mlima Kenya Nakuru County, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Nakuru County wakati Rigathi Gachagua na wenzake wanaendelea na ziara zao za kisiasa. Kuna goons ambao wamekuwa wakipangwa wamvamie Rigathi Gachagua, na wakati walikuwa kule Kisii County, kuna goons ambao walikuwa wamepangwa, na ni habari za kuhuzunisha kwamba kuna mmoja wao ambaye aliweza kupigwa na supporters wa opposition na kwa njia moja ama nyingine akapoteza maisha yake. Pia vile vile kuna gari ambalo linaaminika kwamba lilikuwa limesafirisha goons wakamvamia Rigathi Gachagua na hilo gari hatimaye likatiwa moto ama likachomwa. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi kuna mbinu mpya ambayo wanasiasa wanazidi kutumia ya kupanga goons ili wakavuruge mikutano za opposition, kutumia goons ili wakavuruge vile ambavyo opposition inaendelea kufanya ziara zao za kisiasa. Lakini watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi anazidi kujipanga na ground, sio yote anajipanga kwa njia mbaya, lakini wale supporters wake ndio security yake sasa hivi. Kwa mfano kule Kisii County, watazamaji wangu, tuliona vile ambavyo wananchi walikuwa wanakabiliana na goons. Yaani makundi ni mawili, kuna kundi la goons alafu kuna wale supporters ambao wanataka kuwapokelea viongozi. Kule Nakuru County mpaka sasa hivi watazamaji wangu, hatujaweza kusikia matukio kama hayo, na hatujui kama kabla ya leo Rigathi Gachagua atakuwa amekumbana na hayo masaibu. Je, kuna goons ambao wamepangwa wamvamie? Kando na goons, maofisa wa polisi watakuja kumtupia tear gas, watakuja kumwekea roadblock, kwa sababu sio mambo ya ajabu na sio mambo mageni kuona ya kwamba Rigathi Gachagua huenda akakumbana na changamoto kama hizo wakati anaendelea na ziara zake pale ground. Kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio sasa hivi kwa uongozi wa William Samoei Ruto ni huyu Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba kwa kumfanyia impeachment watakuwa wamemmaliza kisiasa na hatawahi kusikika tena, lakini kile ambacho hawakujua ni kwamba ni kama walimpandisha ngazi nyingine, walimtoa kiwango cha chini wakampeleka kiwango cha juu, kwa sababu sasa hivi ndio huyu Rigathi Gachagua anafanya Mlima Kenya haiingiliki. William Samoei Ruto akijaribu kuingia kule ni one term, anaambiwa Ruto must go, anaambiwa Kasongo must go. Sasa atafanya vipi? Hakuna kitu cha aibu watazamaji wangu kuona kwamba William Samoei Ruto sasa pale Mlima Kenya hatakikani tena na wananchi hawana shughuli kabisa na serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupeleke moja kwa moja watazamaji wangu mpaka kule Nakuru muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi wakati Rigathi Gachagua ameingia ground kwa siku ya pili pamoja na timu ya the United Opposition kuendelea kujiandaa kuomba wananchi wajisajili ili kumpigia William Samoei Ruto kumtoa uongozini pale mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wake. Nimefika sijafika? Wangapi wamekaribisha Riggy G na wageni wake? Harambee! Hapa Gilgil, mnajua chama changu ni gani? Ni chama gani? Kazi yake ni kufanya nini? Kazi yake ni kufanya nini? Mimi nataka nisikize ground, si ndio? Hapa Gilgil munasemaje? Ati munasemaje? Gilgil munasemaje? Hapa ni one time. Wacha tufanye practice. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende?
Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Gilgil oye! Gilgil oye! Tumefika hapa Nakuru leo, tumeanza safari ya bonde la ufa ya kupeleka Kasongo nyumbani. Aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Nani aliua vijana wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Aende asiende? Atembee asitembee? Watu wetu nataka tusikizane. Nimekuja hapa na viongozi na tunaelekea Nakuru. Nataka niwapatie nafasi, lakini kabla nataka niseme hapa Nakuru, Kasongo wameshikana na gavana na bwana yake, wameuza mali ya watu ya Nakuru. Watu ya Nakuru wamebaki maskini, na ndio tunasema Kasongo akienda nyumbani, Gavana Susan Kihika atangulie pande ya Sugoi. Harambee! Gavana Susan Kihika ni one term, si one term? Gavana Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Kihika ni one term, one term, one term? Harambee! Yule mama anaitwa Tabitha Keroche, msaliti wa jamii yetu, aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Tabitha Keroche ni one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Kabla sijaita viongozi niseme.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kupata wafuasi wengi ni huyu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu ya the United Opposition kwa ujumla. Kama kuna timu ambayo imeungana sasa hivi na kuanza kuzungumza kitu kimoja ni hii timu ya United Opposition, na ni timu ambayo kila uchao viongozi mbalimbali wanazidi kujiunga na timu ya One Term, wanaendelea kujiunga na the United Opposition, na ni hasara kwa William Samoei Ruto kwa sababu hata viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wengine wamehama na kuingia kwenye upande wa opposition, kwa sababu kama kuna opposition ambayo watazamaji wangu itakuwa na nguvu kipindi hiki ni hii opposition ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua, na 2027 hapo ndio William Samoei Ruto atajua kweli kumekuwa na opposition. Lakini hii ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ni opposition ambayo imejiandaa proper kwa lolote lile ili kumng'atua William Samoei Ruto. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko kwenye upande gani ama mko na maoni gani kuhusiana na hizi siasa za uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Je, wewe utampigia William Samoei Ruto kura ama utapigia kiongozi ambaye atasimamishwa kutoka kwenye upande wa the United Opposition? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sina mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.